Hali yako mpenzi msikilizaji, natumaini utakuwa salama kabisa. Tunaendelea na sehemu ya 19 ikiwa ni mwendelezo wa mkasa wetu wa chumba cha siri. Ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Atuganile Mwakalile. Waweza kuwasiliana naye kupitia nambari za simu 0714 443433. Mkasa huu unaitwa kwako kwa njia ya sauti na Milele Timbo yako udhamini wa Simulizi Club. Karibu ili tuendelee. Simulizi Club, elimu na burudani. Unaweza kutupata katika kurasa zetu za kijamii Facebook, Instagram na mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club. Alika wenzako kadri unavyoweza. Sehemu ya 14 tulishia pale ambapo Sebi alikuwa anarudi na mume wake ambaye ni Mr. Red. Sasa baada ya kufika nyumbani, mtoto wake alikuwa akimshangilia sana. Yaani alikuwa akiita mama, mama. Sasa yeye mwenyewe binafsi mama kama mama alishtuka sana kuitwa vile na mtoto wake. Hebu tuendelee tupate kujuzana ni kipi kilijiri. Karibu mpenzi msikilizaji. Mwanadada Sebi anatuambia kwamba alishtuka sana, alishtuka na kuogopa. Tuendelee kumsikiliza. Kwanza alishtuka sana na kuogopa mno kiasi kwamba Mr. Edi alinishikilia, maana aliona mshtuko wangu, alafu akaniuliza, unaogopa nini Sebi? Nikamwangalia kwa uoga na kumuuliza, ametokea wapi huyu mtoto? Umesahau kwamba huyu mtoto umemzaa mwenyewe? Si Sara huyu jamani, eh? Mtoto anakufurahia, amekuona mama yake, alafu wewe sasa unamkwepa jamani. Unaogopa nini sasa? Unamwogopa mtoto wako mwenyewe? Kisha yeye akasogea kwa yule mtoto na kumnyanyua huku akisema, oh, binti yangu Sara, umekuwa. Nani alikupa chakula? Kale katoto kakajibu kwamba kaka alinipikia chakula na kunipa. Mara kidogo alikuja mtoto wa kiume akiwa mkubwa zaidi. Yaani mtoto kawa kama miaka 15 hivi. Nilijikuta nikishtuka, na yeye akasema, mama, utaniogopa mpaka lini? Eh? Utaniogopa mpaka lini? Usiniogope, mimi ni mwanao. Nilikuwa kimya tu. Ila pale pale nilifanya kitu ambacho hakikutegemewa kabisa. Kwani nilitoka nje na kuanza kukimbia, ambapo nilikimbia getini ili nifungue geti na niweze kutoroka. Ila wakati nakimbia geti, niligeuka nyuma na kuona kuna mbwa kama watatu hivi wananifuata. Tena walikuwa wananifuata kwa kukimbia pia. Hofu ilinitanda sana na kujikuta nikianguka chini na kuzimia. Niliposhtuka nilijikuta ndani, yani nilikuwa niko chumbani kwangu. Tena nilikuwa kitandani na Mr. Edi alikuwa pembeni yangu na kunisaidia kukaa, kisha akaanza kuniambia, mke wangu kipenzi Sebi, kukimbia humu ndani sio suluhisho. Kumbuka hawa ni watoto wako ambao wametoka kwenye tumbo lako. Kwa hiyo popote utakapokwenda ujue utakuwa nao sambamba. Siku zote watoto huwa ni mama. Kwa hiyo huwezi kuwakimbia watoto wako, huwezi kukimbia damu yako. Haipo hiyo kamwe, haipo mke wangu. Nilitulia tu, akaniangalia na kuniambia, hebu niangalie kwa makini. Nikamwangalia ambapo alikuwa ameniambia, akaniambia, ona ambavyo nakupenda. Kiasi kwamba sitaki uaibike, sitaki uumbuke, sitaki upate aibu yoyote. Nahitaji rafiki zako, si jirani zako wa zamani, wote wakuheshimu na waheshimu maisha yako pia. Wewe sio Sebi yule aliyomzoea zamani, Sebi maskini anaogopa hata kuonyesha anapoishi watu. Sebi wa sasa ni tofauti na yule aliyomzoea. Kwa usiwe na hofu mke wangu. Nikamwambia sawa. Akasema mimi nakupenda na niko pamoja na wewe muda wote ule. Sasa kuna jambo nahitaji tufanye. Nikamuuliza jambo gani? Akaniambia unabidi uhame hiki chumba. Nahitaji kupeleka kwenye chumba kizuri. Chumba ambacho kinavutia watu. Maana najua rafiki zako lazima watakupigia simu kwa njia ya video call na watataka kukujua wewe. Wanataka kujua kama kweli una maisha mazuri. Sasa nataka nikupeleke kwenye chumba ambacho kinavutia zaidi, ili hata ukupigia simu sijui kwa mtindo wa video call, ili ukipokea humo wazidi kupagawa. Kiukweli mimi nilikubali, maana dharau ambayo alikuwa ananifanyia rafiki zangu sikuitaka tena. Kwa hiyo muda huu mimi na Mr. Red tuliinuka pale kitandani na kutoka.
Nilishangaa kuona nikielekea kwenye kile chumba cha siri. Nikasema kimoyomoyo, ndio mwisho wangu nini? Mbona peleka kwenye hiki chumba cha siri sasa? Basi Mr. Edi akafungua mlango wa kile chumba na niliingia naye. Kilikuwa ni chumba kizuri sana, hata sikutegemea kabisa kwa sifa zile. Yani kilikuwa na bonge, yani sijui nikuelezeje. Nikamuuliza Mr. Edi, mbona umenileta kwenye chumba hiki cha siri? Kwa unavyokiangalia hiki chumba, unaona kina siri gani sasa? Unaona kina siri yoyote? Kiukweli sikujibu lolote, maana kilionekana ni chumba cha kawaida sana, ila ni chumba kizuri ambacho sijapata kuona. Kilipangiliwa vizuri na kilikuwa na kila hitaji la chumba. Mr. Edi akaniambia, ulimsikiliza Sara kuwa hiki ni chumba cha siri. Alikuwa anasema hivyo sababu nilimkataza kuingia kwenye hiki chumba. Mimi huwa sipendi watu waingie humu ndani. Hadi nimekuingiza wewe ni sababu nimeona umezidi viwango ambavyo vinahitajika. Nimeona upo sehemu nyingine. Na usiwe na dhana ya Sara kuwa mtu akiingizwa kwenye hiki chumba basi ndio mwisho wake. Huu sio mwisho wako Sebi. Na wala huo sio ukweli kabisa. Kiukweli nilishindwa kuvumilia. Hapo nikamuuliza, mbona je ulimuingiza kwenye hiki chumba? Sikumuingiza kwenye hiki chumba, ila tu niliingia naye ili uamini kuwa ni chumba cha siri. Lakini sio kweli. Humu kuna mlango wa kutoka nje kabisa. Niliingia naye na kutoka naye nje. Siwezi kukwambia mlango ulipo maana nazijua akili zako zilivyo. Utataka kutoroka wewe? Maana akili zako, nyumba yangu imezungukwa na mbwa wengi sana. Usije ukafanya ujinga wa kutoroka. Usije ukafanya ujinga kama uliofanya leo. Baada ya mazungumzo yale nilitulia tu, kisha akaniambia kuwa ni muda wa kula umefika, na kweli nilipoangalia niliona ni saa 8 usiku. Kwa hiyo hatukukaa sana kule chumbani, bali nilienda kula. Wakati tunakula, Mr. Edi akaniambia, wewe una nguvu kwenye hii nyumba. Kwanza umenipatia uzao ambao unajivunia nao kwa sasa, sababu unaogopa wale watoto. Basi acha tu niendelee kulala nao, hata sio tatizo kwangu. Ila ujue kuwa mimi sina tatizo na wewe. Akaendelea kula, kisha akaniambia, rafiki zako walikutafuta ndani ya kile chumba, pokea simu zao, walikupigia video call pokea. Najua ambavyo utazidi kuwavutia na wataongea mazuri sana kukuhusu. Ona ulivyo mzuri Sebi. Kwa hakika wewe ni mzuri sana. Kutokuwa na pesa ndo kulifanya uonekane kuwa wewe umechoka. Si umeona hata wanaume wako je alivyo? Si umeona hata mwanaume wako je alivyokuona? Tena alikutamani. Unajua alikutamani sana. Sasa je ulimuua au yuko wapi? Naona umekuwa sasa. Yaani swala la kuua unaona kama la swala la kutafuna bigijii hivi na kuitema, au sio? Ah? Swala la kuua alikuogopeshi tena. Sijamuua yeyote yule. Kuna mahali huyo jei wako yupo. Na angekufa ningelihakikisha unahudhuria kwenye msiba wake. Nikamuuliza, kwa hiyo yuko wapi? Akaniambia, sitakwambia, ila jua kwamba yupo. Na kama unamhitaji niambie tu, hakuna tatizo. Kiukweli hapo nilikaa kimya, tukaendelea kula. Kisha akaniambia nirudi kwenye kile chumba ambacho awali nilikijua kama chumba cha siri, ila kwa sasa ndio kilikuwa chumba changu, yani chumba ambacho natakiwa kulala. Nilipokuwa nimelala kwenye hiki chumba leo, nikajua na ndoto. Katika ndoto nilimuona mdogo wangu Vai akiwa amepiga magoti na anaonekana kama ananiombea mimi. Maana nilimsikia akisema, Mungu nakuomba mlinde dadangu Sebi. Kisha nikamwona mama anamfuata pale alipokuwa amepiga magoti akamzuia, huku akimwambia, yani alikuwa anamwambia kwa ukali, hadi lini Vai utaacha kumwombea huyo Sebi eh? Mbona una akili wewe? Mama, kila nikilala mimi napata ndoto mbaya sana kuhusu dada Sebi. Halafu mama akaongea tena kwa ukali sana, ndoto mbaya? Ndoto mbaya za aina gani? Sebi kaolewa na mwanaume tajiri huko, ila hata hatukumbuki sisi. Eh? Hakumbuki hata kumtumia mama yake kilo ya sukari. Ni mtu huyo unajisumbua kumwombea. Mdogo wangu akamwambia, mama, huwezi jua Sebi anapitia mambo gani. Apitia mambo gani bwana? Eh? Dadako aliishi mjini, hakuna kitu chake nilichokipata mimi hapa. Sijawahi pata chochote kutoka kwake. Sebi ni mbaya sana. Hata nilimpokea tu.
Hata nilimpokea tu basi. Ila ni mtoto mwenye roho mbaya sana na hafai hata kidogo. Hapo nikashtuka toka kwenye ile ndoto na kukaa, ila niliona wazi kuwa ile ndoto ina jambo ndani yake. Nikajisemea mwenyewe, huenda ni kweli mdogo wangu Vai ananiombea kwa Mungu, labda ndio maana sijatolewa kafara. Huenda, yani hadi leo nipo tu, kama ni kweli Mr. Red huwa anatoa kafara. Alafu pia hili swala mama yangu kuto kupata msaada wowote kwangu, lawama zote zinaenda kwa dada yangu Fau. Jamani, mimi nilikuwa namtumia hela dada kuwa afikishe kwa mama kipindi kile na maisha yangu, ila nadhani dada yangu Fau hajawahi kufanya hivyo, ndio maana mama analalamika kwenye ndoto. Ila nawezaje kumsaidia mama yangu kwa sasa? Je, Mr. Edi ataweza kukubali mimi niende kumsalimia nyumbani? Wakati nikiwaza hayo, simu yangu ilianza kuita. Nikaiangalia na kuona namba mpya. Basi nikaipokea ile simu. Sebi, mimi Lea. Oh, dada Lea jamani, mbona muda huu? Unajua nimeshindwa kabisa kulala. Kweli maisha yanabadilika jamani. Nikikumbuka ile siku ambayo tulikuja nyumbani kwako alafu sasa naambiwa kuwa na maisha mazuri. Hadi aibu jamani. Naomba unisamee mdogo wangu jamani. Nisamee sana Sebi, nilikuwa kwenye kazi. Yaani wenye kiti lawama. Nisamee sana mdogo wangu, nisamee tu. Usijali dada, hayo yameisha. Sawa, asante. Kesho nitakupigia tena mdogo wangu eh. Basi nikaagana naye pale, kisha nikaangalia saa. Jamani, ilikuwa ni saa 10 alfajiri. Yaani kweli hakulala huyu. La, anawaza tu maisha yangu. Ama kweli wanaumiza kichwa sana. Saa 12 asubuhi nikawasha data, na nilipoingia tu kwenye mtandao wa WhatsApp nilikutana na meseji nyingi sana za kila aina. Hadi nilikuwa nacheka. Muda kidogo tu Somoe alianza kuipiga simu yangu kwa njia ya video. Basi nikacheka sana na kupokea ile simu. Kasikia, he, we Sebi wewe ndio umekuwa mzuri hivyo kweli? Ni asubuhi, ona ulivyopendeza. Nilikuwa nacheka tu, akaniuliza, upo chumbani? Nikamwambia ndio nipo chumbani, hata sijatoka nje. Kisha nikaanza kumuonyesha mandhari ya hiki chumba. Kwa kweli nilimfanya Somoe apagawe kabisa na kuniuliza, Sebi, hebu niambie, umepata danga gani mjini hapa? Umepata wapi mtu wa kuozesha hivyo? Mimi nikacheka tu na kumjibu, maisha ni kutafuta. Nashukuru nimetafuta nimepata. Na maisha yangu kwa sasa. Mwache dharau. Akaniambia, unajua bado siamini eh? Yaani siamini kabisa. Labda uje unifuate nyumbani kwangu nilete huko unapoishi ndio nitakuamini. Nikacheka na kumuuliza, unataka nije nikuchukue muda gani? Akatabasamu na kusema njoo hata saa 4 asubuhi au saa 5, saa 5, maana natamani kufika nyumbani kwako. Mimi nikacheka sana na kumwahidi kuwa nitaenda kumchukua. Kisha tukaongea kidogo, nikakata ile simu. Yaani ni wengi sana walionekana kupagawa na maisha yangu, na wengi walionekana kuyatamani sana maisha yangu. Nilipokuwa najiandaa kutoka kwenye hiki chumba ili nikampe taarifa Mr. Red, tayari alikuwa ameshaingia na yeye. Kisha akaniuliza, hakuna rafiki yako aliyekutafuta kwa video? Nikamwambia amenitafuta Somoe. Akaniambia vizuri sana. Hujatamani kufika hapa? Nikamwambia amesema atamani nimchukue na aje hapa aone ninapoishi. Akasema nimfuate saa 4 au saa 5. Mr. Edi akapiga makofi na kusema sawa, nitakupa dereva ambaye utaenda naye huko hadi nyumbani kwa rafiki yako, na utamwambia abebe hata nguo mbili tatu ili aje mlale naye siku mbili tatu hivi, afurahi ndani ya hili jumba alafu arudi. Nikamwambia itawezekana kweli yeye aishi siku mbili humu ndani? Akaniambia kwa nini siwezekane? Mbona mimi na wewe tunaishi humu? Kwani sisi sio binadamu? Nikamwambia hapana, ila yeye si ataona tofauti kwa vitu vya humu ndani sio vya kawaida. Ataweza kula chakula saa 4 za usiku. Basi tukakubaliana vizuri na Mr. Red. Akaniambia hapana, yeye ni mgeni, hivyo basi masharti yataregezwa humu ndani, usiwe na wasiwasi wowote. Wewe akifika wewe jiachieni tu, awe huru kabisa, usiwe na wasiwasi mke wangu. Nataka upate heshima, nataka watu wanaokudharau wakuheshimu. Basi mimi nikamkubalia Mr. Red.
Ni kweli kabisa, alinichukua na kunipeleka saluni ambapo nilitengenezwa tena sura yangu vizuri kabisa. Kisha akanipatia dereva kunipeleka huko nyumbani kwa Somoe. Nilifika kwa Somoe na kumkuta akinisubiria. Aliponiona hakuamini kabisa. Hakuamini kama ni mimi. Aliniangalia mara mbili mbili. Nilikuwa nimevaa nguo za gharama, nilikuwa napendeza sana. Nikamwambia na lile swala la yeye kubeba nguo mbili tatu hivi, akaniambia, yani nilikuwa na wazo hilo hilo. Asante sana shoga yangu, hata nikalale kidogo kwenye nyumba nzuri. Basi alitoka na kufunga mlango. Akafunga mlango wake vizuri, tulipanda kwenye gari na kuondoka. Yani alikuwa akiongea maneno mengi sana kwenye gari, huku akiniuliza kuwa nimetoa wapi utajiri wa namna hiyo. Alikuwa ameniamini kama zile mali ni za kwangu. Tukapiga picha za pamoja mule kwenye gari na kutuma kwenye grupu ambapo wengi sana walionekana wakitamani maisha yangu. Nilikuwa nikicheka tu moyoni mwangu huku nikijua mwenyewe ninachokifanya. Nilifika naye hadi nyumbani ninapoishi ambapo alikuwa akishangaa shangaa tu. Kisha akaingia kwenye lile jumba kubwa la Mr. Red ambalo lilimchanganya zaidi Somoe. Basi tuliingia sebuleni ambapo aliendelea kushangaa ile sebule, yani alikuwa akishangaa tu. Kisha moja kwa moja nikampeleka chumbani kule nilikopelekwa mimi na Mr. Red, kile chumba cha siri. Yani Somoe alipoingia tu kwenye hiki chumba, hadi nilimuona akichanganyikiwa kwa kutoamini kabisa, huku akisema, "We Sebi, ndio unalala humu kweli?" Kaambia yeye, kweli ndio nalala humu. Akasema Aya, akajilaza kitandani pale. Mimi nilikuwa nacheka tu, nikamwambia ngoja nikakuchukulia juisi. Somoe akanijibu sawa. Yaani alikuwa anakishikashika kile kitanda, alikuwa haamini. Basi mimi nilikuwa natabasamu tu na kwenda jikoni kummiminia juisi ambayo ilikuwa imenunuliwa na Mr. Red. Nilimimina juisi kwenye glasi na kuelekea nayo chumbani. Nikafungua mlango ili nimpatie Somoe ile juisi, ila sikumuona mule chumbani. Hapo nikaamua kumuita, "We Somoe, Somoe, Somoe," ila hakuitika. Ikabidi nikaangalia kwenye choo cha humu ndani. Nilipoangalia mule chooni, niliona tu nguo za Somoe, yani zile alizokuwa amevaa, ila Somoe mwenyewe sikumuona. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu hii. Vipi? Hebu dondosha komenti yako hapo. Unahisi Somoe atakuwa ametolewa kafara tayari ama atakuwa ameenda kuoga? Sebi ana mashoga huyo hatari. Yaani kafika tu mara ameshaenda bafuni na kuvua nguo. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tufuate kwenye kurasa zetu kwa jina la Simulizi Club. Ulikuwa nami Leila Timboya. Kwa mawasiliano yangu unaweza kunipata kwa nambari 0688050331. Karibu sana wewe mpenzi msikilizaji upate kuelimika na kuburudika. Asante wewe ambaye ulikuwa pamoja nami muda wote wa mkasa huu wa kusisimua, kuburudisha na kuelimisha. Asante sana wewe uliyenipa muda wako kunisikiliza na kupata kitu fulani. Mimi naamini utakuwa umejifunza zaidi na utakuwa umeipatia fursa nzuri kabisa ya kuifunza jamii. Mimi naamini kuna wakina Sebi wengi sana huko mtaani, yani wale watu ambao wanapitia changamoto nyingi. Kwa hiyo hii mikasa, lengo na dhumuni lake ni kutufanya sisi tuwe imara, ama tuone kwamba yale ambayo tunayapitia leo kuna watu ambao waliyapitia jana. Kwa hiyo sio ya ajabu sana kwetu, tutavuka tu. Karibu